Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha Neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, mahali ambapo tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, pia kwa ajili ya kujibu maswali yako ya Biblia, kupata ushauri wa kiroho na kuelekezwa au kupewa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kumbuka mpendwa msikilizaji, Mungu anataka kila mtu aende mbele zake akahojiane naye. Watu wengi wamekuwa na kasumba ya kutaka kuombewa, lakini kwa taarifa yako, Mungu anataka wewe mwenyewe uende mbele zake, maana anasema kwenye Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hasemi kwamba wote wenye kulemewa nendeni kwa wachungaji wakawaombee. Kila mtu aende mwenyewe mbele za Mungu. Sasa pale Mispa tunakupa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi, na tumepewa huo utume kwamba mtu mwenye uhitaji fulani hatuanzi tu kumwombea, huwa tunamfundisha neno la Mungu linalohusiana na eneo lake la changamoto. Baada ya hapo, wengi hawakuhitaji kuombewa, lile neno wakishalifahamu limewatosha. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kipindi hiki cha Taa ya Miguu hukujia mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Hata hivyo, kunakuwa na kipindi kingine cha ziada ambapo linakuwa limechaguliwa somo lililokwisha kufundishwa siku za nyuma, linarushwa hewani siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Masomo haya ya Taa ya Miguu unaweza ukayapata kwa njia ya YouTube. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Leo basi katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye utakuwa naye hewani kukuletea kipindi naitwa Sabina Gereja. Tunakualika usafiri nasi katika Taa ya Miguu. Tuombe. Mamlaka na enzi vina wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe na wala hata kuwepo. Tunarudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Nami sasa nikiwa niko tayari kama ulivyonituma, ninazima sauti yangu ya kibinadamu kuruhusu wewe mwenyewe Mungu unene nasi, ili jina lako litukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Msikilizaji, Taa ya Miguu imekuletea somo linalosema uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Maandiko ya msingi tunayapata kutoka kitabu cha Waefeso, Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na pia haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Msikilizaji, nimekusomea maandiko ya msingi ambapo somo la leo linasimama, na ninarudia, somo linasema uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Ukiangalia sehemu hii ya maandiko tuliyosoma wa Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, inazungumza habari ya uvaaji. Uvaaji. Maana anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu. Tufanyeje? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hapa ni swala la mavazi, na somo linazungumza kwamba uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Mavazi yanadhihirisha mamlaka. Mavazi yanaweza yakadhihirisha mamlaka. Ndipo hapa sasa tunaambiwa kwamba tukivaa silaha zote za Mungu tutaweza kuzipinga hila za shetani. Yaani zile silaha zote za Mungu zinatupa mamlaka ya kupinga hila za shetani. Lakini sasa tumevaa namna gani hizi silaha? Twende kwenye tafsiri za Kiingereza kwa habari hii. Kwa habari ya mstari wa 11 wa Waefeso 6, au hata tukirudi kwenye mstari wa 10 tukaunganisha na wa 11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa mstari wa 10 unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Swali, tunawezaje kuwa hodari? Tunawezaje kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake? Jibu liko katika mstari wa 11. Tunaweza tu kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake pale tutakapovaa silaha zote ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Shujaa msalaba inuliwe. Haiwezekani kuzipinga hila za shetani. Haiwezekani tuweze kuzipinga hila za shetani pasipo kuvaa Silaha zote za Mungu. Na haiwezekani kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake pasipo kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa hiyo haya mambo mawili ya kila mmoja linawezesha jingine. Ili uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, lazima uwe umevaa silaha zote za Mungu. Hakuna namna nyingine. Haleluya. Hakuna namna nyingine ya wewe na mimi kuweza kuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake isipokuwa kwa kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa sababu tutakapokuwa tumevaa silaha zote za Mungu, tumeambiwa tunaweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kwamba tunapokea au tunakuwa sasa katika mamlaka ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Hebu tuangalie neno hili vaeni silaha zote za Mungu katika tafsiri za Kiingereza. Katika tafsiri ya NIV, New International Version, Biblia inatumia full, Vaeni silaha zote, put on the full armor of God. Hiyo ni NIV. New King James inatumia whole armor. Hiyo silaha zote. Whole armor. Good News Bible, GNB, inatumia all the armor. Kwa namna yoyote ile utakavyoichukulia. Tafsiri ya Kiswahili inatumia vaeni silaha zote za Mungu, kana kwamba kuna silaha tofauti tofauti. Tafsiri ya Kiingereza inatupa hivyo kwamba vaeni silaha zote za Mungu, yaani kwamba ziko nini? Ziko nyingi, na ndipo zinatajwa pale tunapoanza kwenye mstari kwenye mstari wa 14 pale ndo zinaanza kutajwa kwamba tuwe tumejifunga kweli viunoni, kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani, ngao ya imani, chapeo ya wokovu, upanga wa Roho na sala zote na maombi. Kwa hiyo tafsiri hii ya Kiswahili tunaambiwa silaha zote, yaani kama kwamba hivi tunavyovitaja hivi ni silaha moja moja. Lakini tafsiri za Kiingereza zinaonyesha kwamba hizi zote ni vazi moja kamili. Yaani huwezi ukanyofoa hiki ukaweka kule. Ni vazi moja kamili. Kwa sababu tafsiri za Kiingereza zinatumia full armor, hiyo ni NIV, au whole armor, New King James, au all the armor, Good News Bible. Hallelujah. Kwa hiyo Kiingereza kinatumia neno ambalo lina maana vaeni vazi kamili, full armor, whole armor. Armor ni silaha, ni vazi yani la kivita, ni vazi la askari. Ndio maana gala inayowekwa silaha inaitwa amari. Amari. Silaha zenyewe inaitwa armor. Kwa hiyo tafsiri ya Kiingereza inatusaidia kuona kwamba hizi zinazotajwa kwenye Kiswahili kana kwamba ni vazi moja moja, sio vazi moja moja. Yaani sio silaha moja moja, ni vazi moja kamili. Yaani kikikosekana kimoja hapo, unakuwa hujatimia katika kuvaa. Kikikosekana kimoja, kwa mujibu wa tafsiri ya Kiingereza, kikikosekana kimoja katika hivyo, vazi halijatimia. Hata hivyo Kiswahili pia kimetulia kwa kusemaje?
Vaeni silaha zote, yaani katika hizi isipungue hata moja. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kisipungue hata kimoja. Yote haya yawepo kwa wakati mmoja, yavaliwe, yatwaliwe, yavaliwe kwa wakati mmoja. Huwezi ukaacha kimoja ukasema hiki sio cha lazima. Vaeni silaha zote za Mungu. Kiingereza, put on the full armor of God, the whole armor of God. Huwezi ukanyofoa hivi vitu kwa sababu vinatengeneza full armor, vinatengeneza vazi kamili. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tunasema kichwa cha somo, uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Ule uvaaji wa hivi vitu, uvaaji wa hili vazi, the full armor, uvaaji wa silaha hizi zote, namna ambavyo utakuwa umevaa, ama utakuwa katika mamlaka kamili ya kuzipinga hila za shetani, ama utakuwa unapoteza mamlaka. Ndio maana tunasema kwenye somo, uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Haleluya. Niuliza. Najua unakwenda, unasafiri, huwa unasafiri, umpanda daladala mahali umekwenda, umpanda daladala mjini, unakwenda Melela, umpanda basi, labda sijui Super Feo, unakwenda zako Dar es Salaam. Huko njiani huko kwenye hizi barabara kubwa, mpanda basi unakwenda Dodoma, lazima kuna mahali utakutana na askari wa usalama barabarani. Haleluya. Unakutana na askari wa usalama barabarani, wapo wale huwa wanasimamisha magari. Nikikuuliza wewe unayenisikiliza, askari wa usalama barabarani anaposimamisha magari, ana bunduki? Anatishia madereva kwa bunduki? Ha? Anatishia madereva kwa kisu kikubwa? Anatishia madereva kwa lirungu fulani hivi anaonyesha? Haa. Mimi, labda wewe, lakini mimi ninachojua ni kwamba askari wa usalama barabarani hana bunduki, hana kisu, hana rungu, hana bakora, hana fimbo. Anaweza kusimamisha yale magari na madereva wakasimama kwa sababu ya mamlaka aliyo nayo. Na hiyo mamlaka hasimami pale na kipaza sauti akijitangaza pale barabarani, simameni wote, mimi nina mamlaka ya kusimamisha magari, simameni wote, mimi nina mamlaka. Mamlaka yake iko katika uvaaji wake. Mamlaka yake iko katika mavazi. Yale mavazi yanampa mamlaka ya kusimamisha magari na madereva wakasimama. Hana silaha, hana nini, wala hasemi kwamba mimi nina mamlaka, simameni. Alivyovaa tu kunazungumza. Uvaaji wake unazungumza mamlaka ya yeye kusimamisha magari na dereva akatia akasimama. Haonyeshi bunduki kwa mtu. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Mavazi. Uvaaji wako unaweza ukakuwezesha kutumia mamlaka unayopasa au ukashindwa kutumia mamlaka kwa sababu ya namna uliyovaa. Yule askari wa usalama barabarani, mimi nikimwona kwa mbali kwamba ananisimamisha, namwangalia kwanza, amevaa silaha, amevaa vazi kamili. Yaani kama hana mkanda kiunoni haruhusiwi kunisimamisha. Haruhusiwi, hana mamlaka. Tayari pale ameshapoteza mamlaka. Hajavaa mkanda kiunoni, amepoteza mamlaka. Mimi sisimami. Hajavaa kofia, ananisimamisha. Okay, huko kote amevaa nani viatu nini nini, lakini hana kofia, hawezi kunisimamisha. Sisimami. Shujaa msalaba inuliwe.
Yuko pekupeku, hana viatu mguuni, ndio kabisa, yani sisimami. Ameshapoteza mamlaka huyu ya kunisimamisha mimi, hawezi. Linatakiwa nini? Vazi kamili. Vazi kamili ndilo linampa yeye mamlaka. Akishanyofoa sehemu moja ya lile vazi kamili, akishanyofoa sehemu moja tu ya ile full armor, akishanyofoa sehemu moja tu ya the whole armor, amepoteza mamlaka. Amepoteza mamlaka. Hana kofia, hawezi kunisimamisha. Na yeye anajua hawezi kunisimamisha. Hajafunga mkanda. Tena ule mkanda si ndio unaonyesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mamlaka iko kwenye mkanda mle. Wewe usio tu unapita barabarani unanunua miwa unatafuna. Jifunze vitu, waangalie wale askari vizuri walivyovaa. Mikanda ya wale askari ina rangi za bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake ndio mamlaka hiyo. Anakusimamisha pale, sio yeye. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakusimamisha. Ndio maana nakwambia mimi huwa namcheki kwanza, hana mkanda, mimi sisimami. Hii namuona tu yeye ni kama bakuza yani. Hawezi kunisimamisha. Hana mamlaka. Ndio nakwambia uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Unaweza ukawa askari mzuri kabisa, ndio uko Lindo pale kwenye barabara, kwenye police checkpoint umesimama pale, lakini ukawa huna mkanda. Utamsimamisha mtu kwa mamlaka gani yani? Utamsimamishaje? Kwa vipi? Kwa sababu ule mkanda nimekuambia ndio mamlaka. Unaelezea kwamba wewe unasimamisha magari katika nafasi yako ukiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mkanda huna, utamsimamishaje mtu? Umepoteza mamlaka. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, ndivyo ilivyo katika masuala ya kiroho. Watu wanasema wameokoka, yani wamepokea chapeo ya wokovu, si ndio? Tumeisoma hiyo katika hii sehemu ya haya mavazi, hizi silaha, yani katika hili vazi ambalo ni silaha. Na hizi silaha zote za Mungu unatakiwa kuzivaa ili uweze kuzipinga hila za shetani. Sasa ukianza kunyofoa nyofoa, hili huna, hili unalo, eh? Silaha hii unayo, silaha hii huna, utawezaje kupinga hila za shetani? Tunaposoma katika mstari ule wa 13 wa Efeso 6, unasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Haya, unapoanza kunyofoa zile silaha, hii unayo, hii huna, kesho umevaa hivi lakini ile nyingine huna, eh? Wewe siku ya uovu unaijua? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaponyofoa nyofoa kutoka kwenye hizi silaha, vazi kamili la kijeshi la kiaskari, unanyofoa hiki unaweka pembeni, unatembea. Wewe siku ya uovu unaijua kwamba leo sitahitaji kuvaa silaha zote, naweza tu nikaacha chapeo ya wokovu mradi nifunge kweli. Haiwezekani, huijui siku ya uovu. Alafu hili ni vazi moja. Hizi silaha zote kwa mujibu wa tafsiri ya Kiingereza ni vazi moja. Yaani ukiacha kimoja ni sawa kwamba umetoka nje umevaa shati, alafu hilo shati lako umechukua wembe au mkasi ukanyofoa mkono mmoja wa shati, unatembea na mkono mmoja wa shati. Ni sawa na hivyo kwamba vazi kamili huna. Sasa unapoacha kuvaa vazi kamili, wewe siku ya uovu unaijua? Unapoamua kwamba leo hiki sivai. Haleluya. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya kuyatimiza yote, kusimama. Yaani kuna namna unatakiwa na kuna wakati unatakiwa, hiyo huwezi kukwepa. Kuna namna na siku na wakati unatakiwa kusimama. Ukisha fanyaje? Ukisha kuyatimiza yote. Na hayo yote unayatimizaje? Hayo yote utayatimiza ukiwa umetwaa na kuvaa silaha zote za Mungu na ukaweza kushindana Siku ya uovu ambayo ni siku yoyote inaweza ikawa ya uovu na siku zozote zile. Mimi nasema hivi, kila siku ni siku ya uovu kwa sababu shetani halali, shetani hapumziki. Haleluya! Shetani hapumziki, hana likizo, muda wote yuko kazini. Kwa hiyo ina maana siku ya uovu ni kila siku. Kwa hiyo ina maana kila siku lazima nini? Tuvae silaha zote za Mungu. Na tumesema kwa kuendelea kuvaa silaha zote za Mungu ndivyo tunavyozidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna kuyatimiza yote, kwa maana ya kwamba kuvaa silaha zote ukatimiza mashindano yako katika kuzipinga siku za nini? Za uovu. Baada ya hapo uweze kusimama. Tafsiri ya Good News Bible ya huu mstari wa 13 wa Waefeso 6 inasema, and after fighting to the end, after fighting to the end, you will still hold your ground. After fighting to the end, you will still hold your ground. Yani ukishapigana mpaka mwisho, yani mpaka mwisho wa hiyo vita yako, umefika mwisho wa ile vita, uweze kusimama vizuri katika nafasi yako, yani usiwe umetetereka. Ndio maana ya hii Good News Bible hapa, tafsiri yake. Unajua kuna kupambana kwenye vita alafu ukapoteza mwelekeo. Kuna kupambana kwenye vita ukatetereka. Lakini kama utavaa silaha zote wakati wote, utaweza kupigana mpaka mwisho. Na Good News Bible inatuambia after fighting to the end, yani hutakiwi kuachia mapambano katikati akijaeleweka mshindi ni nani. After fighting to the end, lazima upambane mpaka mwisho. Na unapofika mapambano yako na falme za giza, bado uweze kusimama katika nafasi yako ukiwa imara bila kutetereka. Hilo linawezekana tu ikiwa unavaa silaha zote za Mungu wakati wote. Nilikuwa ninasema wapo watu wanasema wameokoka, yaani wamepokea ile chapeo ya wokovu inayotajwa pale kwenye Waefeso 6:17. Chapeo ya wokovu kweli wameipokea na wanasema wameokoka, lakini hawa watu hawawezi kupambana mpaka mwisho linapokuja jaribu. Wanapokuja kupambana na falme za giza, wanapokuja kupambana na nini, kuzipinga hila za shetani. Wameokoka ndio, lakini hawawezi kupambana na hawawezi kusimama. Ile maana ambayo tumeipata kwenye Good News Bible, hawawezi kusimama katika ile nafasi bila kutetereka au bila kupwaya kwa namna fulani, japo wameokoka. Ni kwa sababu gani? Kuna mahali ambako kuna silaha hawajazivaa. Wao wanakaa tu wakiimba tumeokoka, yaani wamepokea chapeo ya wokovu. Ni kweli wamepokea chapeo ya wokovu, lakini chapeo ya wokovu peke yake haitoshi kukufanya wewe uweze kuzipinga hila za shetani, kwa sababu ni pale tutakapovaa silaha zote za Mungu ndipo tutaweza kuzipinga hila za shetani. Kusema tu umeokoka, unaimba Bwana asifiwe, haitoshi wewe kuzipinga hila za shetani. Hapo hapo kwenye mstari wa 17 unaambiwa hivi, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kuna neno la Mungu, upanga wa Roho. Watu wengi wadai wameokoka, yani wana chapeo ya wokovu, lakini hawana neno la Mungu. Hawana neno la Mungu. Kwa maana kwamba kuna hiyo sehemu ya vazi kamili hawana. Huwezi ukashinda, huwezi ukazipinga hila za shetani wakati huna neno la Mungu. Najuaje kwamba taa ya miguu inajua kwamba huwezi Kuzipinga hila za shetani kwa kusema tu umeokoka, kwa kupewa wokovu bila neno la Mungu. Taa ya miguu inajua, kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe alihitaji neno la Mungu kuweza kuzipinga hila za shetani. Halo? Yesu Kristo mwenyewe alilihitaji neno la Mungu na alilitumia neno la Mungu kuzipinga hila za shetani. Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Unaona pale habari ya Yesu Kristo akiwa amechukuliwa na Roho kwenda nyikani kufunga. Alipomaliza kufunga, Ibilisi akamjia na majaribu kadha wa kadha. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate. Yesu Kristo akashinda ile hila ya Ibilisi, akaipinga hiyo hila ya Ibilisi, akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana au mwa Mungu. Haleluya. Akamletea jaribu lingine, akamchukua mpaka kwenye mlima mrefu, akamwambia, akamwonyesha fahari yote ya dunia, Akamwonyesha hapo Dodoma, akamwonyesha Dar es Salaam, akamwonyesha tena, anasema kwa dakika moja ameshamwonyesha fahari ya dunia nzima. Amemwonyesha machimbo ya almasi kule Shinyanga, amemwonyesha kule Buzwagi, yani kamwonyesha ndani ya dakika moja. Akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia kidogo. Yesu akapinga ile kwa neno, kwa upanga wa Roho. Akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe unategemeaje kuzipinga hila za shetani na neno huna? Unategemeaje kuzipinga hila za shetani? Huna neno la Mungu hata kidogo. Unaimba tu kwamba umeokoka. Ukiambiwa twende huku kajifunze neno la Mungu, mimi bwana kanisani kwetu kuna miujiza, naenda kwenye miujiza. Nachojua mimi, Wakolosai 3:16a inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sio miujiza ikae kwa wingi ndani yenu. Miujiza haitakusaidia. Kitakachokusaidia ni neno, kwa sababu ni sehemu ya vazi la wewe kuweza kupinga hila za shetani. Huwezi ukapinga hila za shetani kwa miujiza. Utapinga hila za shetani kwa neno, kwa upanga wa Roho. Hasa wengi wamevaa hili vazi nusu nusu, wakati tunatakiwa tuvae silaha zote, yani tuvae vazi kamili. Kusema umeokoka peke yake haitoshi kama neno la Kristo haliko kwa wingi ndani yako, kwa sababu unachohitaji kupinga hila za shetani ni silaha zote kwa pamoja, likiwepo neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Miujiza haitakusaidia. Wewe fuata miujiza, lakini huwezi ukazipinga hila za shetani kwa miujiza. Zingatia kwamba ndani ya miujiza kuna miujiza ya shetani pia. Haleluya. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wanakaa na chapeo ya wokovu wakisema wamemaliza kazi, lakini Yesu Kristo anatuonyesha mfano. Haiwezekani kupinga hila za shetani pasipo neno la Mungu, na hicho na hiyo nayo ni silaha katika zilizotajwa hapa, yani zinazotengeneza vazi kamili. Si nimetoka kukuuliza, yule askari wa usalama barabarani anaonyesha bunduki ili magari yasimame? Tumekubaliana haonyeshi bunduki. Je, anajitangaza? Jamani, mimi hapa nina mamlaka, simamisheni magari. Hajitangazi. Unamwangalia tu alivyovaa, ametimia, ana mamlaka. Unasimama mwenyewe. Mamlaka. Somo linasema uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Leo kanisa limepoteza mamlaka kwa sababu ya uvaaji. Watu wananyofoa hizi silaha, moja wamevaa, nyingine hawana. Utakuwaje na mamlaka ya kuzipinga hila za shetani? Na unatakiwa, kanisa linatakiwa liwe limevaa silaha zote.
Sio tu habari ya kusema sisi hapa tunakwenda mbinguni, sisi hapa tunanena kwa lugha. Mmevaa silaha zote? Taa ya miguu inauliza, mmevaa silaha zote? Uvaaji wa kanisa leo unalifanya kanisa kuwa limepoteza mamlaka. Uvaaji. Kanisa leo linavaa kwa namna kwamba limepoteza mamlaka, kwa maana kuna sehemu ya silaha hizi ambako kanisani hakuna. Makanisa yameishia kutukuza ukwaya, kutukuza sijui uimbaji, yani silaha zingine hizi kanisa halina habari. Matokeo yake kanisa leo liko kwenye nafasi ambayo linashindwa kuzipinga hila za shetani. Shujaa msalaba inuliwe. Tunaambiwa katika mstari ule wa 16 wa Waefeso 6 kutwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mnaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Leo watu wanaungua na mishale ya mwovu. Leo kanisa linaungua tu kila siku, linaunguzwa na mishale ya moto. Kumbe yani adui anaporusha mishale ni wa moto. Leo watu wanasema wameokoka, wana kisehemu kimoja cha hili vazi kamili, wana sehemu moja ya hizi silaha wokovu, wanatamba na wokovu, lakini mishale ya moto ya mwovu ikija inawaunguza. Kwa nini? Ngao ya imani haipo, haifanyi kazi, haipo na haifanyi kazi. Watu wamebaki, Bwana asifiwe. Mishale ya mwovu ikija wanaungua, kwa sababu ile mishale ni ya moto. Hivi kanisa litaungua mpaka lini? Wewe unayesema umeokoka utaungua na mishale ya mwovu mpaka lini? Unapoacha ngao ya imani, unategemea mishale ya mwovu ikija unaikinga na nini? Kwa sababu kinga ya mishale ya mwovu, yani ile mishale ya moto ya mwovu, kinga yake ni moja tu, ngao ya imani. Haleluya! Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni ume. Watu hawana ngao ya imani, watu hawana neno la Mungu, watu hawana maombi, kinachotajwa kwenye mstari wa 18 maombi. Hawana hivyo vitu vyote, wamebaki na chapeo ya wokovu tu hapo kichwani. Wamebaki chapeo, maana yake ni vazi la kichwa, unafunika kichwa. Ha? Wamebaki na wokovu, tumeokoka. Neno hawana, ngao ya imani hawana, maombi hawana. Unategeaje kuzipinga hila za yule mwovu? Unategemeaje kwamba utaweza kuzipinga hila za shetani? Unategemeaje kwamba utaweza kushindana? Utaweza kushindana ipasavyo juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho? Unategemeaje kwamba utaweza kushindana siku ya uovu na siku ya uovu kila siku? Unategemeaje kwamba utaweza kushindana siku ya uovu na ukaweza kutimiza yote na ukasimama katika nafasi yako hivyo hivyo bila kutetereka? Unategemeaje ikiwa baadhi ya hizi silaha huna? Huna, umebaki na chapeo ya wokovu, ngao ya imani huna, neno la Mungu huna, maombi na sala huna, umebaki na chapeo ya wokovu. Utasimamaje? Maana ni kwa silaha zote ndipo utaweza kusimama. Mstari wa 14 unasema basi simameni. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Diria haki inalinda moyo, ndio maana inavaliwa kifuani. Haleluya. Unatakiwa kusimama, sio uwe unagaragara kwenye matope. Uwe umesimama, umeshindana, bado umesimama. Umeshindana, umepambana mpaka mwisho, bado umesimama. Lakini utasimamaje kwa silaha moja ya chapeo ya wokovu? Huna ngao ya imani, huna neno lile analosisitiza Paulo, nimekuambia katika Wakolosai 3:16a, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
Huna neno. Na nimekuambia Yesu Kristo mwenyewe alihitaji kumpinga shetani kwa neno na si kwa kitu kingine. Hakumrushia ngumi akasema kwenda kule wewe na kutia teke. Hakuna cha ngumi hapa, neno. Wewe neno huna, unategemea kushinda namna gani? Watu wamefika mahali, kanisa limefika mahali panasikitisha kwamba mtu anaridhika na ile hali ya kusema okoka, anaridhika na nini? Chapeo ya wokovu, lakini hizi silaha zingine hana habari nazo. Unategemea kushinda kwa namna gani? Utashindaje? Unalalama kwenye maombi we, unalalama we, hamna kitu. Yaani wewe umebaki tu kwenye maombi, mie Mungu nisaidie mimi. Lakini ngoja nikusomee kwenye Yohana 15. Yohana 15 mstari nafikiri ni wa 7 na wa 8. Yohana 15 mstari wa 7 na wa 8. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yaani sio habari tu ya kuomba kwa jina la Yesu. Sio habari ya kusema mimi ni mtoto wako nimeokoka. Neno katika zile silaha ulizoambiwa kupinga muweze kuzipinga, muweze kuzipinga hila za shetani na kuweza kushindana siku ya uovu, liko neno. Na hapa Yesu mwenyewe anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Wewe pale unapokaa unalalama na maombi yako unayomwambia Mungu hiki hiki, unataja neno gani? Unalo neno gani la kumfanya Mungu aone hakika unayo hiyo haki? Unasema tu mimi ni mtoto wako nimeokoka. Lete neno. Vaeni silaha zote. Silaha zote, sio tu habari ya kuokoka, silaha zote. Neno liko wapi? Watu leo ni watupu, hawana neno. Matokeo yake wanakwenda mbele za Mungu, wanaanza kuomba vitu, hawana neno la kusindikiza madai yao. Haleluya. Somo linasema uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19, ukisoma mstari wa 13 mpaka wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 19, samahani, mstari wa 10 hadi wa 20, neno linasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yesu anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Mstari wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Watu wanataja tu jina la Yesu, kumbe Yesu mwenyewe hawana. Kwa jina la Yesu, ile kweli kiunoni hawajajifunga, wanataja tu jina la Yesu. Hapa tunaona mfano, watu wanatumia jina la Yesu, na kwa kuwa wanalitumia tu, hawana yule Yesu, wanasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hao wako wengi makanisani leo, ziko huduma nyingi sana.
Zimezagaa duniani. Watu wanalitaja tu jina la Yesu, lakini hiyo sehemu ya silaha ya kweli hawajaivaa bado. Matokeo yake wanapoteza mamlaka. Mamlaka haipo kwa sababu ya namna walivyovaa. Wanavaa chapeo inaitwa ya wokovu, lakini huyo Yesu mwenyewe hawana. Na watu wakawa wamepoteza nini? Mamlaka juu. Badala yake pepo ndo lina mamlaka juu yao, likawarukia, likawavua nguo, wakatimua wako uchi. Yaani hapo usije ukawashangaa hawa. Wako watu wengi leo ambao wanasema wameokoka, wana chapeo ya wokovu, lakini kwa sababu hawajatimiza silaha zote, hawajavaa kikamilifu, kila wanapojaribu kumsimamisha shetani asimame kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokea unajua ni nini? Ha? Shetani anakupuuza alafu anakugonga we mwenyewe. Unavyojaribu kusimamisha magari ya shetani kwenye ulimwengu wa roho, anakucheki umevaaje. Si nimekuambia mimi nilikuwa barabarani na mcheki askari anayesimamisha gari langu amevaaje? Ah, hana kofia, tunapitiliza. Oh, hana mkanda, anapitiliza. Sasa ndivyo ilivyo. Wewe unapojaribu kusimamisha magari ya shetani kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina Yesu, anakucheki. Huna nani? Huna ngao ya imani wala neno huna. Ule upanga wa roho huna. Anakugonga shetani. Yaani anakugonga vizuri. Yaani baada mama akutii wewe kwamba asimame, anakugonga alafu anapitiliza. Haya mambo ndio yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hatuoni matokeo. Hatuoni matokeo tunayotarajia katika maombi yetu. Hatuoni matokeo tunayotarajia huko makanisani. Watu wanaingia makanisani, wanaimba, wanatoka, wako vile vile, hakuna mabadiliko. Ni kwamba shetani akiwacheki watu wanaomsimamisha misafara yake, wao wenyewe hawana hata mamlaka ya kumsimamisha. Kwa hiyo anawagonga, anapitiliza. Halo, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wako watu wengi tu wanagongwa na magari ya shetani wanapodiriki kumsimamisha wakati hawajatimiza silaha zote, hawajatimiza vazi kamili la askari, hawajatimiza. Shetani anakugonga, anaendelea na safari yake. Huwezi kumsimamisha kwa sababu ulivyovaa tu, uvaaji wako unakupotezea mamlaka. Shujaa msalaba inuliwe. Namkumbuka marehemu babangu. Alinihusia kitu kimoja cha maana na ninakifanyia kazi mpaka leo, kinanisaidia. Babangu nakumbuka kuanzia nikiwa na umri wa miaka kama 10 hivi, aliona najitambua sasa. Akasema mama, alikuwa ananiita mama kwa sababu hili jina ni la mama yake yeye. Si unajua, kwa ananiita mama. Mama, sikiliza, utaendelea kukua, utaendelea kuishi. Zingatia jambo moja. Zingatia jambo moja. Jali sana mwonekano wako. Alikuwa ananiambia hivyo. Jali sana mwonekano wako. Alafu anarudi kwa Kiingereza, mind your appearance. Mind your appearance. Jali sana mwonekano wako. Siku moja nikamuuliza baba, una maana gani? Akasema mwonekano wako utakufanya uingie mahali ambapo hukustahili, au unaweza ukakufanya uzuiliwe kuingia mahali ambapo ulistahili. Halo? Huyo ni babangu anazungumza. Mwonekano wako unaweza ukakufanya uingie mahali ambapo hukustahili, lakini vile vile mwonekano wako unaweza ukakuzuia kuingia mahali ambapo ulistahili. Mwonekano wako, watu wataangalia unavyoonekana. Haleluya.
Nikamwambia baba, nitazingatia. Na hakika ninazingatia mpaka leo. Muonekano wangu, naonekanaje watu, naonekanaje? Lakini imekuwa zaidi nilipompokea Yesu, kuhakikisha silaha zote je ninazo? Kwa sababu kila siku ni siku ya uovu, nahitaji kuzipinga hila za shetani kila inapoitwa leo. Siku moja nikaja kulithibitisha jambo hili ambalo babangu alilisema katika taasisi fulani. Nilialikwa kwenye taasisi fulani kwenye kikao. Sasa wakawa wamealikwa na watu wengine kwenye taasisi zingine. Watu wakaanza kuingia. Mimi nilikuwa kati ya watu waliowahi kufika. Nina utaratibu wa kutunza muda. Kwa hiyo wale tuliotangulia tukawa tumetoka nje ya ukumbi wa mkutano, tunasubiri wengine waje afu ndio tuingie. Basi akaingia mjumbe mmoja kutoka taasisi fulani. Gari limepaki pale, akashuka dereva, akachukua, akawa amebeba briefcase. Akawa anaelekea huku tuliko, yani kuelekea kwenye chumba cha mkutano. Upande mwingine pia kashuka mtu mwingine ambaye huyu dereva hata hivyo alienda akamfungulia mlango kabla hajaanza kuelekea kwenye chumba cha mkutano. Akamfungulia yule mtu mwingine. Wale wenyeji wa ule mkutano wakampokea yule dereva kwa kutetemeka, ni huku mheshimiwa, ni huku mheshimiwa, ni huku. Kumbe yule ni dereva. Bosi wa anayemwendesha akawa tu yani anazagazaga pale, hakuna hata anayemjali. Kulikuwa na nini kimetokea? Bosi wake alikuwa amevaa shati la kitenge kilichopauka. Yaani huyo ndo mjumbe wa nini wa ule mkutano. Amevaa shati la kitenge kilichopauka, alafu kimeshonwa ile shingo inaitwa tumchinje wapi? Sio hata shati la kola. Mnajua tumchinje wapi? Huo mshono huo. Tumchinje wapi? Kavaa tumchinje wapi? Kitenge kimepauka. Dereva amevaa suti ya vipande vitatu, British suit. Kavaa suti ya vipande vitatu, suruali, koti vinafanana, kisibau ndani na tai. Dereva. Kwa hiyo wale wenyeji wa mkutano wanamuona yule amebeba briefcase, wakajua huyu ndo bosi anayekuja kwenye karibu mzee huku, ni huku mheshimiwa. Dereva kawaambia, jamani, mimi ni dereva, bosi wangu yule kule, mchukue hii briefcase mtampa. Dereva kaondoka, kasubiri kwenye gari. Kikao kimeisha. Kwa bahati mbaya sana mimi nilikuwa namjua yule mkuu wa taasisi ile aliyekuja. Nilikuwa nawajua. Na dereva wake nilikuwa namjua. Kikao kimeisha sasa tunaondoka. Wale wamekwenda wamerudi kwenye taasisi yao, yule bosi akamwandikia yule dereva barua ya kumfukuza kazi. Sasa dereva akamuuliza, unanifukuza kazi kwa sababu gani? Akasema huna adabu. Dereva naye akapandisha akasema sina adabu kwa nini? Ha, we kwa nini walikupokea wewe wananiacha mimi? Nikamwambia mzee, akasema mzee kwani ulivaaje? Alimwambia ulivaaje? Na mimi nilivaaje? Haleluya. Uvaaji wako msikilizaji unakupotezea mamlaka. Iko hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa mwili na iko hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Uvaaji wako unakukosesha mamlaka. Chama cha wafanyakazi kilimtetea yule dereva akarudishwa kazini kwa sababu haikuwa halali. Bosi yule alipaswa kujua alivyovaa, kwamba uvaaji unaambatana na mamlaka. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe usidhani kwa unaweza ukashindana siku ya uovu ukiwa umevaa, yani kuna silaha huvai, utapigwa tu. Taa ya miguu inakusaidia leo kurudi kutembelea maisha yako upya, uone unavyovaa hizi silaha. Unazivaa zote? Unavaa vazi kamili? Do you put on the whole armor of God au vipande vipande? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu.
Kama ambavyo tumekwisha kukutangazia, kinaandaliwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na namna ya kufika Mispa, wasiliana na namba 074 769 223. Namna ya kufika Mispa siku za Jumapili ili usaidiwe, 074 769 223. Tunakukumbusha kununua kitabu cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji, ambacho kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, block B. Utaonana na Irene au Godfrey Bakuza, watakuuzia. Au unaweza ukakipata barabara ya Kitope hapa Morogoro inayoelekea uwanja wa Jamhuri, kwenye maduka yaliyoko kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa. Maduka yako ghorofa ya chini, panaitwa Mwabi Stationery. Utamuulizia Ipiana Mwide au Shabani, watakuuzia hicho kitabu. Usikikose, kimewasaidia wengi na kinaendelea kuwasaidia wengi. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, ni mmizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.